Serikali na Chama cha Mapinduzi kuturudishia shukrani ni nyinyi kuishi kwa amani na utulivu. Watu wa Itilima hamuishi kwa amani na utulivu. Bado ndugu zangu, watani zangu, mnaamini uchonganishi. Uchonganishi, ramli chonganishi. Kuna viganga humu. Vyenyewe sio viganga, vyenyewe kazi yao kuchonganishi, umbea umbea tu. Fulani kakuloga. Kakuloga vipi? Huoni macho yake mekundu? Macho mekundu ndio kukuloga. Acheni hizo. Mnauana, mnawaonea wazee wetu wasiokuwa na hatia, hawajui kujimudu, kujitetea, kukimbia, mzee hajui. Unaenda pale unamkata mapanga bila huruma yoyote. Mbaya. Wa baba, mmesikia hiyo? Mmesikia wa baba? Mbaya hiyo. Imetokana na uchonganishi kwamba yule mchawi hakuna, yule mwongo kachonganisha. Tunalitambua kundi la waganga. Kama serikali tunalitambua kundi la waganga. Huwa tunalisajili. Tiba mbadala tunazo hata kiserikali. Tunawasajili kule hospitalini, wanapata cheti, wanafanya nini? Wanatibu, wanafanya nini? Kuna tiba mbadala lakini sio uchonganishi. Ukiona tu umemuua mzee, umeambiwa ndio aliyemloga fulani, muongo, sio, utapata dhambi. Ni uchonganishi tu, wivu vivu wa kijinga upo, tunao sisi Waswahili ngozi nyeusi. Sio hivyo, mkae muelimike. Ndio maana tunakazana na mashule haya yawe, wende shuleni, kizazi na kizazi kije kibadilike, kitutoke huku kwenye hali hii ya kuoneana. Shija niangalie, unaona Shija macho yake mekundu, huyu Shija.
Aliyomba miso gane gaza nitulagi magofi abe nitulagi. Ganyalogi. Imeshaisha.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru mwenyekiti, mimi nakushukuru jembe langu sana. Umezungumza kilugha, kwa hiyo imeisha eh?
Sawa.
Wamenielewa.
Wamekuelewa sana.
Nashukuru sana kama mmenielewa. Nendeni mkaishi kwa amani na utulivu. Hiyo ndiyo zawadi yetu kwetu. Tukikaa na amani ndio nani. Unaona natembea na majeshi wale pale, jeshi la wananchi, huyo hapo askari OCD nani. Hawa wanataka kila siku wanipe taarifa, kule kuna amani, kule kuna amani, kule kuna amani. Ndio zawadi yangu mimi, ili nipate nafasi ya kuwasaidia zaidi na zaidi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mpate maendeleo kama hivi. Barabara mnateleza, mashule mnayo pale, kuna Gunga zahanati, ile zahanati mnapaisha ikuwe kituo cha afya. Na sasa ukitaka kwenda Ukenyenge kama unafuata madaktari, maki unaweza ukaamua hapa Gunga bana daktari wawili, kuna foleni sana, unateleza unaenda pale wapi? Ukenyenge. Ukienda Kenyenge unakuta madaktari wanne bingwa nini, una kama mama kujifungua unajifungua nini, tiba zingine una mimi nataka bwana nifanyie operation au vipimo vikubwa, unaenda unateleza, unaenda wapi? Kishapu.